E bwana, tuko maeneo ya viunga hapa vya uwanja wa Uhuru, shamba la bibi almaarufu kabisa, ambako kulikuwa kuna mtanange kati ya Yanga Africans dhidi ya KMC wa matajiri wa Kinondoni, mchezo uliomalizika kwa Yanga kupoteza kwa goli 1-0. Karibu yangu ninaye kiongozi mwandamizi wa KMC Walter Harrison. Walter Harrison, mambo vipi?
Ase poa kabisa.
E bwana, poleni na hongereni kwa kazi.
Tunashukuru kile ambacho tulikuwa tumeazimia kukipata kwa siku ya leo kwa kudra za Mwenyezi Mungu na kwa juhudi kubwa ambazo wachezaji wameweza kuzionyesha kwenye dakika zote 90 tumeweza kukipata. Ni hatua kubwa sana ambayo tunapiga kuweza kutoka kule kwenye eneo la kushuka daraja, na naamini kabisa kwa muendelezo huu wa matokeo inshallah mpaka mwisho wa msimu tutakuwa sehemu nzuri zaidi.
Wakati ligi inaanza hakuna aliyetegemea KMC wakati huu angekuwa yuko hapa. Watu walitegemea KMC kwa ubora waliokuja nao kwenye ligi, wangekuwa kwenye top 4, top 3 hata kupigania ubingwa. Mlijikwaa wapi kama KMC mpaka kufikia hatua hii mnapigania kubaki kwenye ligi kuu?
Kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kuchangia si kutokuwa na performance kama ambayo ilikuwa msimu uliopita, na kikubwa ilikuwa ni tulikumbwa na majeruhi ya wachezaji wetu wengi sana ambao walikuwa ni kikosi cha kwanza ambacho kilikuwa msimu uliopita. Hicho ni kitu kikubwa sana ambacho kiliweza kuturudisha nyuma, lakini naamini kabisa baada ya kuja dirisha dogo la Januari tukaweza kufanya baadhi ya usajili na kuongeza nguvu kwenye kikosi, na mpaka sasa hivi unaona jinsi ambavyo tunaendelea. Mchezo wa tatu mfululizo sasa hizi tunaweza kupata ushindi. Naamini kabisa kwamba kwa somo ambalo tumeweza kulipata msimu uliopita na hichi ambacho kinatokea msimu huu ni kinatuimarisha zaidi kuweza kufanya vizuri msimu ujao. Na wale watu ambao walikuwa majeruhi wanaanza kurudi mmoja mmoja, na ndio maana unaona timu inaanza kusimama sasa hivi na kuanza kupata ushindi.
Kuna maneno ya mtaani yanasema kwamba ilibidi mzee Sita, meya wa Kinondoni, arudishe majeshi yake kambini ili wapambane kwenye vita wakiwa kitu kimoja. Kurudisha uongozi baada ya kutokea hapa mambo matatu pia ni sababu ya nyinyi kuwapa mlipo leo kwenye mechi tatu mfululizo mnashinda.
Hiyo ni moja ya catalyst ambayo inatufanya tuwe hivi. Unajua hata kwenye familia mnapokuwa hamuelewani mambo hayawezi kwenda vizuri, lakini mnapokuwa kitu kimoja inakuwa ni rahisi sana kuweza kuungana, kushikana na kutafuta mbinu ambazo zinaweza zikawasogeza mbele. Kwa hiyo hilo tunaweza kusema ni moja ya sababu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mstahiki Meya kwa kuweza kuturudisha na kuwa kitu kimoja, na tunaamini kabisa kwa umoja wetu huu tunaweza kwenda kufika sehemu ambayo itakuwa salama kwa KMC na tuanze kupanga mipango mingine mizuri zaidi.
Naamini unala kuambia wana Kinondoni na wana KMC Tanzania nzima na dunia kwa ujumla, timu inashuka ishuki?
Haishuki babu, kwa sababu si unaiona hapa mchezo wa tatu
Kwa nini? Ina maana kushinda kutaendelea, si ndio?
kama kawa, yani kila mechi vita, kila mechi vita, tunatoka.
Waambie kitu mashabiki wa KMC wanakutazama sasa kupitia Bona TV.
Mashabiki wetu wa KMC tunaomba muendelee kutupa support kwa kiasi kikubwa sana. Tunawashukuru kwa support yenu ambayo mmeendelea kutupa hata kwa siku ya leo. Mmekuwa ni nguvu kubwa sana kwa sisi kuweza kupata ushindi, na tuendelee hivi hivi. Mimi naamini kabisa tunaenda kukaa sehemu nzuri kabisa. Tunashukuru kwa support yenu, tuendelee kusupport yenu.
E bwana mtazamaji wa Bona TV na Bona Sports, Walter Harrison, kiongozi mwandamizi wa KMC, ametoka kutambikia hapo kwamba hawashuki daraja.
Kabisa.
Mpaka wakati mwingine, Isike Fred El Capitano, nipe chafu nikupe safi. Ciao.